Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Poa, inakuwaje mzee?
Safi, hongera sana kwa ushindi mzee.
Asante, asante sana. Sema usimpongeze, tumezoea sisi kushinda.
Mimi nimezoea kushinda.
Tumezoea.
Goli 7 leo.
Goli 7, kwa sababu ukichonga tu unapigwa nyingi na Yanga. Lakini ukitulia, ukiwa mtulivu, tunakupiga chache. Rhino waliongea sana kocha wao walioharibia kwa sababu aliongea, si tulikuwa na mpango tuwafunge mbili tu au moja. Lakini kwa kuwa wameongea sana, tumeweza kuwafunga nyingi, nafikiri watajifunza siku nyingine wakija kucheza na Yanga wawaje katika speech zao.
Sawa, leo kocha amemwanzisha Musonda, lakini pia mtaalamu wa magoli amemweka nje. Kama wana Yanga, hii formation ambayo ametumia leo kocha Nabi, wewe umeichukuliaje au umeionaje?
Sisi tuna test mitambo kwanza. Huyu anaingizwa kwenye mfumo Musonda kwa sababu tunaamini Musonda atakuja kuwa mchezaji hatari zaidi katika ligi yetu. Musonda leo alikuwa yupo kwenye test na tunaamini kabisa siku akiingia kwenye mfumo Musonda atitiki zitakuwa nyingi sana. Na hivi ameanza kuingia taratibu, hii mechi yake ya tatu amefunga mabao mawili, sio mbaya. Wastani ni goli moja kila mechi nafikiri. Na huko mbele atazidi kufunga zaidi. Hawa ni wachezaji tuliowasajili kwa malengo ya muda mrefu, sio wachezaji wa malengo ya muda mfupi. Anafika kama soda tu gesi, alafu inakata kama Saido Ntibazonkiza moto umekata, yule nani yule Baleke moto umekata. Kwa hiyo si hatusajili wachezaji wa aina hiyo.
Baleke moto umekata.
Umekata kwa sababu mechi ya jana ameshindwa kufunga zaidi ya Coast, ameshindwa kufunga, amecheza vibaya. Saido mechi ya pili hakuna assist, hakuna goli. Alianza mechi ya kwanza na ya pili kwa kufunga magoli 5 na kuassist assist 2, lakini sasa amepotea. Moto umekata kwa sababu ya umri wake, ni mzee yule. Lakini huyu Musonda ameanza hajafunga, lakini leo amefunga goli 2. Tuna imani mechi inayofuata anaweza akapiga 3 au 4. Kwa hiyo tunataka wachezaji kama hao.
Beki la Chani leo limecheza, uwezo wake, kiwango chake umekionaje?
Amenikumbusha enzi za Vincent Bossou. Ni bonge moja la beki, anacheza kwa nidhamu, anakaba, anapiga tackling, yuko vizuri mipira ya juu ya kugombania ile, yuko vizuri mipira ya chini bato. Kwa hiyo ni mchezaji ambao unaona kabisa tutashinda kila siku, tutakuwa winner. Na Diarra atazidi kuchukua zile clean sheet kwa sababu uwezo wa mabeki wake ni mkubwa sana.
Tofauti kipindi cha kwanza na cha pili umeonaje? Kipindi cha kwanza ilikuwa goli 5, wameruhusu jamaa, kipindi cha pili goli zilikuwa chache.
Yeah. Ni game tu. Tumemaliza game kipindi cha kwanza, hakuna sababu ya kufunga magoli 10. Japokuwa mdomo wao ulikuwa wamechonga sana, ila hatukutaka kuendelea kuwaadhibu zaidi. Nafikiri wameshapata maana halisi ya Young Africans. Utakavyokuja ndo tunavyokupokea. Kwa hiyo leo Rhino wamepata kile walichostahili. Yeah. Kwa hiyo tuna furaha kama mashabiki. Lakini furaha nyingine, wakali wa VIP B tumenunua gari. Kundi la wakali wa VIP B likiongozwa na Mshamu Yanga, kina Frenki White Mapesa, Daudi, Jimmy Kindoki, Akilimali Makame. Tumeweza kununua gari hili hapa kwa ajili ya safari za mikoani. Kwa hiyo sisi hatukodi tena Costa, tuna gari letu. Yeah, yani mpaka Simba tumewashinda kuwa na gari. Yes, kwa tuna gari letu hili hapa. Sio kama naongea labda liko mbali hili. Na yule ndo mwenyekiti wetu yule. Ndo yani yule ni mwenyekiti wa kundi letu anatuongoza. Lakini mpaka kuendesha gari ni yeye mwenyewe anatuongoza barabarani. Kwa hiyo tunafurahi leo hichi chuma tumekifungua leo. Kwa hiyo tumenunua gari siku ya leo. Kwa hiyo tumefurahi, tuliagiza nje limefika. Tunamshukuru Mungu. Tumetumia gharama kubwa sana kuweza kununua hii gari.
Kama shilingi ngapi hivi imegharimu?
Ni hela nyingi kama milioni 40. Yes. Kwa sababu hii ni Alphard lakini sio hizo mlizozoea. Hii ni mpya. Imekuja na maganda yake.
Unataka kuwaambia nini mashabiki wa timu nyingine?
Wajifunze tu. Wajifunze kwa mashabiki wa timu nyingine. Unajua mashabiki wa Simba, nikitumia neno hili kwa mashabiki wengi wa Simba hawana akili. Kwa sababu gani? Sio wote, ila wengi hawana, ni oya oya. Hawaelewi mpira. Kwa sababu wewe huwezi ukaletewa mchezaji umemtaka kwa muda mrefu. Sawa, Simba alimtaka Lobi Manzoki katika misimu miwili, yani madirisha mawili mfululizo, kubwa na dogo, na hakuja kwenye timu yao. Lakini leo kwenye kampeni za uchaguzi anatokea kiongozi anakuleteeni mchezaji ambaye mnamtaka kweli kweli. Hivi hapo kama una akili Amekuja kutonesha vidonda vyao au amekuja kuwafurahisha? Ukiangalia kiundani, amekuja kuwatonesha vidonda kwa sababu wameleta kitu ambacho walikuwa wanakitaka ila hawawezi kukipata.
Na Simba lakini wamefurahi.
Ndio nasema wengi hawana akili, hawajui mpira. Lakini sio wote. Sijataja jina la mtu. Wapo wanaojitambua wamechukia sana. Lakini wapo ambao hawana akili wameshangilia. Kama unajua ulishangilia ujue. Yes, hawezi kushangilia jambo kama lile la kihuni. Kwa hiyo mimi nasema jambo lile lingetokea kama Yanga. Kwanza haliwezi kutokea. Tunamshukuru Mungu sisi hatuna viongozi wa aina ile. Sisi kwenye uchaguzi wetu rais alimtambulisha mchezaji katika ukumbi ule ule wa Nyerere, Gael Bigirimana alimtambulisha kama ni mchezaji wa Yanga, si ndio? Lakini wao amekuja kutambulishwa kama nani? Wewe ulisikiliza, ametambulishwa kama nani? Nisaidie. Lobi Manzoki. Alafu mchezaji mwenyewe pia akili hana. Yule Manzoki akili hana. Hakuna mchezaji wa Kongo ana akili kama za Manzoki. Yes. Wachezaji wengi wa Kongo wanajitambua, wachezaji wengi wa Kongo sio maneno, kazi uwanjani. Na hakuna Mkongo anaenda Simba. Wakongo wote ni Yanga. Ingia Kongo leo, angalia timu inayopendwa Kongo ni timu gani? Ni Yanga. Na ndio maana kina Yannick Bangala la mastaa kubwa kwetu Tanzania wanapendwa Kongo, wanapendwa Tanzania. Angalia Fiston Kalala, huwezi kumkuta kwenye maneno maneno Fiston, wala Jizidu Kapele Morocco, huwezi kumkuta nani Lomalisa Mutambala, Juma Shabani anaongea namna ile. Mchezaji, mpira ni kazi yako. Unaweza ukacheza Simba, Yanga wakavutiwa na kiwango chako kama unajua, wakakusajili, ukaja Yanga ukafanya kazi vizuri. Ile ni biashara. Anatukana brandi ya timu ambayo hana uwezo wa kuichezea. Yanga walimkataa Manzoki. Alibembeleza sana aje Yanga wakamkataa. Na hawakuwahi kutoa popote kama ni bembeleza Yanga. Lakini yeye anatumia hasira za kukataliwa kuongea maneno ambayo sio ya kimpira, alafu mashabiki wale mbumbumbu wa Simba wakashangilia. Akili hawana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Aziziali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.